Tangia umegawanya bahari ya Shamu, haitaka igawanyike tena. Mkono wako ulitenda hayo, hakuna kama wewe Bwana. Mataifa ya kujua na kabila za kufahamu kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Bwana usiyeshindwa.
Tumefurahi tena kuwa na nyinyi siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kibali tena siku ya leo. Tunamshukuru Baba kwa ushindi tena siku ya leo. Wangapi wamejiandaa kushinda? Pokea kwa kadri ya maandalio ya moyo wako. Amen. Kila mmoja chukua nafasi yako, andaa notebook yako, andaa Biblia yako, kaa tayari, andaa moyo wako kupokea, andaa ufahamu wako, andaa kila kitu cha kwako leo. Haleluya. Somo la leo ambalo Baba ameliachilia kwako siku ya leo, yeye mwenyewe kwa kinywa chake, kwa maneno yake, kwa sababu anakupenda, kwa sababu hataki upotee. Natamani kila mmoja alichukulie kwa uzito ambao hajawahi maishani mwake mote. Lina kichwa kinachosema wokovu, salvation. Nimesema wokovu. Kuna mwingine ndani ya moyo wake anasema nilishaokoka tangia 1990. Kuna mwingine ndani yake anasema wokovu ni kitu gani? Kuna mwingine anajiuliza wokovu sasa ndo somo gani? Kama una hayo mawazo, kemea shetani. Kaa kama vile hujawahi kusikia wala kama hujui kabisa. Wokovu, salvation. Wokovu ni kitu gani? Wokovu ni kukombolewa au kuokolewa. Kukombolewa au kuokolewa, kuwekwa huru. Kuokolewa au kukombolewa, kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vifungo hivyo vinazuia mambo ya msingi kutokea kwenye maisha yako. Wokovu ni kukombolewa, kuokolewa, kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vifungo hivyo vinazuia mambo ya msingi kwenye maisha yako kudhihirika ndani yako. Inamaanisha kuna mwingine unaomba, unaomba vizuri, lakini mambo yanashindwa kudhihirika kwenye maisha yako kwa sababu tu hauna wokovu, haujaokolewa. Kwa sababu tu haujakombolewa, bado uko kwenye kifungo, uko kwenye cage. Unaomba ukiwa ndani ya cage, unaomba ukiwa kifungoni, haujakombolewa. Unaomba ukiwa kwenye gereza fulani. Kuna mtu ananielewa? Unahitaji kwanza kukombolewa, unahitaji wokovu, unahitaji kutolewa ndani ya hilo gereza kwa ajili ya mambo ya msingi yaweze kudhihirika kwenye maisha yako. Uliingiaje kwenye hilo gereza? Uliingiaje kwenye hilo gereza? Dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ile Ya kwanza ambayo ilianzishwa ilianzia kwa Adamu na Eva, ili kuingiza kwenye kifungo. Automatically uliingia kwenye kifungo kila mtu. Sasa kutoka ndani ya hilo gereza, kutoka kwenye hiko kifungo, unahitaji kukombolewa. Kuna mtu amenielewa vizuri? Haijalishi unasali kanisa gani, haijalishi wewe ni wa dhehebu gani. Uko mbele tunakoenda nitaelezea vizuri. Uko ndani ya kifungo, uko kwenye gereza, unahitaji kuokolewa, unahitaji kuwekwa huru, unahitaji kutolewa kwenye hiko kifungo, uwekwe huru ili mambo ya msingi kwenye maisha yako yaweze kudhihirika. Kuna mambo hayawezi kudhihirika ukiwa ndani ya gereza. Unaweza kuwa unakula, una chakula, hujawahi kulala na njaa, unavaa, lakini uko ndani ya gereza. Na inawezekana unaweza kujikuta ndo umefika. Yamkini unaweza kuona mbona maisha yangu ni mazuri kwa macho yako ya kibinadamu, lakini kumbe bado hujafika. Unaenjoy ukiwa ndani ya kifungo. Wokovu ni kukombolewa, kuwekwa huru kutoka kwenye kifungo, ili uweze kuenjoy au mambo yaweze kudhihirika ya msingi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji wokovu. Warumi 3:23 mpaka 26 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini uko gerezani? Kwa sababu ya dhambi. Na hapa Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bila kukombolewa huwezi kutoka kwenye hiko kifungo. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. 26, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Dhambi imekuweka kwenye kifungo. Haujahesabiwa haki mpaka utolewe. Hautahesabiwa haki mpaka utoke kwenye hiko kifungo, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye hiyo cage. Amen. Warumi 5:8 mpaka 11 inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa nani? Kwa Yesu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Wokovu tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo. Hii mistari yote ya Warumi ambayo tumeisoma, utaenda kusoma tena vizuri nyumbani. Tunapatanishwa Na Kristo Yesu. Yeye peke yake ndiye anayeweza kututoa kwenye hizo magereza. Yeye ndiye anayeweza kutoa uko kwenye kifungo ulichokuwepo. Kama uko kwenye kifungo, ni dhahiri huwezi kutoka hapo mwenyewe. Kama uko kwenye cage au umefungwa mikono na mnyororo, ni dhahiri huwezi kutoka hapo mwenyewe. Kama uko ndani ya cage, ni dhahiri hauwezi kutoka hapo mwenyewe. Yamkini uko msituni umefungwa miguu na mikono, ni dhahiri hauwezi kutoka hapo mwenyewe. Anayeweza kukutoa hapo ni Yesu Kristo peke yake. Nimesema dhambi ndio inayokuweka kwenye kifungo, na kuna wengine bado wanaendelea kutenda dhambi, wako kifungoni bado. Lakini anasema Baba, haijalishi umefika mbali kiasi gani, namaanisha haijalishi gereza lako limefungwa kiasi gani, haijalishi kufuli lililofungia hilo gereza lako, haijalishi hilo gereza, hilo kufuli ni gumu kiasi gani ambalo limekufungia wewe huko kule ndani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, umefika mbali kiasi gani, Mungu anasema you can always come back. Amen. Liko tumaini kwake yeye. Unaweza kurudi, unaweza kugeuka. Hilo kufuli ambalo ni gumu kiasi gani, kwa yeye ni sekunde tu kulivunja. Amen. Sasa Warumi 6:16, tusome 18, 16 na 23, nitawaambia sehemu ya kusoma. Warumi 6:18 inasema, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Baada ya kufunguliwa kutoka kwenye magereza, baada ya kufunguliwa kutoka kwenye kifungo, wewe sasa ndio unaitwa mwenye haki. Wewe hata Mungu akikuangalia anasema huyu ni mwenye haki wangu. Umetoka kwenye kifungo tayari, ile dhambi ambayo inakufuatilia ya asili tayari imeshatoka kwa njia ya Yesu Kristo. Ndipo hapo Mungu anasema huyu ndiye mwenye haki wangu. Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Waliompokea ni kina nani? Waliokombolewa. Waliompokea ni kina nani? Waliookolewa. Waliompokea ni kina nani? Waliomkiri Yesu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Mungu akiangalia anasema huyu ni mtoto wangu kwa sababu ameshaokolewa, ameshamkiri Yesu. Haleluya. Na yeyote anayetaka kuishi kama mtoto wa Mungu, kama huna wokovu unajidanganya. Yeyote yule anayetamani kuwa mtoto wa Mungu, yeyote yule anayetamani kuishi kama mtoto wa Mungu, hatua ya kwanza ni wokovu. Toka kwanza kule sehemu ambayo hauhesabiwi haki, ingia kwanza sehemu yenye nuru ili Mungu akuhesabie haki, ndipo hapo utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Tumesoma Yohana 1:12. Hatua ya kwanza, wewe unayetaka kuitwa mtoto wa Mungu, kombolewa kwanza. Toka kwenye kifungo, toka kwenye dhambi za asili, nenda kwenye nuru. Hapo ndipo utakapokuwa mtoto wa Mungu. Ndio uanze sasa kuishi maisha kama mtoto wa Mungu. Otherwise ni kazi bure. Kuna mtu ananielewa? Otherwise ni kazi bure. Bila wokovu ni kazi bure. Sasa Baba anasema watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza juu ya wokovu. Anasema ni kitu kiko wazi kabisa. Yeye mwenyewe kwa maneno yake, ni kitu kiko wazi kabisa. Bila kukombolewa, bila kuokolewa, bila kuwekwa huru, utaenenda vipi? Anakuuliza, utaenenda vipi bila kukombolewa? Utaenenda vipi ukiwa ndani ya gereza? Utaenenda vipi ukiwa umefungwa mikono na miguu? Utaenenda vipi kama uko ndani ya gereza? Ni dhahiri kabisa unahitaji kukombolewa, unahitaji kuokolewa. Kama uko ndani ya cage, utaenenda vipi? Cage huwa lina mipaka. Wale ambao mnajua makeji, kile kitu ambacho kimewekwa machuma chuma kikafungwa na kufuli. Uko ndani ya cage una mipaka, utatembea limeishia hapo.
Limeishia hapo, limeishia hapa, limeishia hapa. Anauliza utaenenda vipi ukiwa kifungoni? Ndiyo maana kila mmoja anahitaji kukombolewa. Unaishi vipi ukiwa uko kwenye kifungo? Ndiyo maana unahitaji kutolewa kwenye kifungo. Unatolewaje? Kwa kumkiri Yesu Kristo. Amen. Anasema inajulikana yeye Mungu ndiye anayeokoa, yeye ndiye anayetenda kila kitu. Lakini anasema alimtuma mwanaye Yesu Kristo kwa ajili ya kumkomboa kila mmoja anayetaka. Wewe unamtaka Yesu? Yuko anapatikana bure. Yeyote anayetaka kukombolewa, alimtuma mwanaye Yesu Kristo aje kwa ajili ya kukutoa wewe kwenye magereza, kwa ajili ya kukutoa kwenye kifungo. Na aliteswa msalabani, damu yake ikamwagika kwa sababu ya wewe ukombolewe. Sasa ni nini hasa kinachokufanya usimkubali Yesu? Ni nini kinachokufanya usimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako? Kwa nini usimkubali ili uwekwe huru? Yohana 3:16 mpaka 18. Yohana 3:16 mpaka 18 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Anahitaji uamini na ukiri kwa kinywa chako, hapo utakuwa umempokea Yesu. Kwani ni ugumu kiasi gani? Unaikosaje mbingu? Enzi za Nuhu watu walipotea. Nuhu alikuwa anawaambia jamani, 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 hawamsikilizi. Jamani, kama mimi ninavyohubiri hapa kuna watu wanaona kama vile wokovu kitu gani. Ile siku Nuhu anaambiwa funga sasa ile safina wewe na familia yako. Mvua ikanyesha, wakaanza. Kumbe Nuhu alikuwa serious. Kumbe alikuwa serious. Yesu wengine walikuwa wanamchukulia kawaida kabisa. Mpaka siku amepanda wanasema kumbe alikuwa mwana wa Mungu. Angalia usije ukakamatwa hapo. Lango liko wazi. Lango liko wazi. Lango liko wazi kwa yeyote ule anayetaka. Likifungwa, likifungwa halitafunguliwa tena. Kuna watu hapa malango yenu yanafungwa masaa mawili kuanzia sasa. Simtishi mtu. Kufungwa ni nini? Unaweza ukafa masaa mawili utapita. Kuna watu malango yenu yanafungwa masaa 5 kuanzia saa hizi. Wengine kesho, kuna mtu anayejua siku yake ya mwisho. Huko ndo lango linafungwa. Likifungwa huko unakoenda hakuna kusema Mungu nimekuja sasa niokolewe. Ni sasa hivi. Ni nini kinachokufanya usiamini? Kwa nini unaamini vitu vingine na sio hili? Mungu akufungue ufahamu wako. Wakati nafundisha, omba Mungu, fungua ufahamu wako. Fungua ufahamu wangu nielewe hichi kitu. Hii ni siri kubwa sana. Unataka nini tena kingine? Huku duniani unaishi kwa muda mfupi tu. Kule unakoenda, unakotumia umilele wako, hilo lango likifungwa mara moja tu, halifunguliwi tena. Una nafasi, mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Matendo ya Mitume 4:12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hakuna jina lingine chini ya jua ambalo Baba ameliachia kwa ajili yako ili uokolewe isipokuwa jina la Yesu. Hakuna ambaye amekombolewa kutoka kwenye kifungo pasipokuwa na Yesu ndani yake. Hakuna. Ni dhahiri kabisa wokovu wa kweli upo katika kumkiri Yesu. Wokovu wa kweli uko katika kumkiri Yesu Kristo peke yake, ili katika yeye yeyote anayemwamini anaokolewa, anatolewa kwenye kifungo kwa ajili ya maisha yake ya uzima wa milele. Sio maisha ya uzima wa milele tu, pia kuruhusu vitu fulani kwenye maisha yako kudhihirika. Sasa hivi vinashindwa kudhihirika kwa sababu uko kwenye kifungo. Yeyote ambaye hujaokoka, yeyote ambaye hujamkiri Yesu, Warumi 10:9-11 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kinywa chako lazima kikiri, moyo wako lazima uamini kwamba Yesu ni Bwana na Mungu alimfufua. Hapo utakuwa umeokoka. Ni kigumu kiasi gani hicho kitu? Ni kigumu kiasi gani? Ni kigumu kiasi gani? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena 11, kila amwaminie hata tahayarika. Kila amwaminie hata tahayarika. Kwa Kiingereza anasema kila amwaminie, huyu anayemwamini, he will not come to shame. Hata aibika yule amwaminie, yule ambaye amemkiri Yesu, yule aliyekombolewa. Amen. Huyu anasema, kwanza Dakole, mimi nilikuwaga mbishi jamani. Mtu akiniambia nambishia, namwambia it is written, aaminie na kubatizwa ataokoka. Mpo hapa wengine? Kwa hiyo na mimi nimeokoka. Sio lazima niende wakiita watu wanaotaka kuokoka. Yaani nilikuwa naona haina maana. Dada yangu aliokoka zamani kweli, tukawa sijui tunamuonaje, kama vile anakuza mambo, wakati Mungu ni wetu sote. Basi dada yangu akaniambia kuhusu Anointed Room. Nikaenda kwenye ile ni madhabahu. I felt like the presence of God was there and I followed you on the spot. Basi ukaja Mwanza. Nikaenda kwenye meeting. Siku hiyo ulifundisha uchumi na pia ukasema baba anasema, do they know me? I can still hear your voice saying that. Basi siku hiyo tulicheza, nikahakikisha niko mbele mpaka tukagonga ule wimbo, Zambe la Moyo, anarifaa huo wimbo. Nilifurahi. Baadaye ukaita watu kuokoka, nikaenda. And since then I was born again and my life has changed. Ameandika kwa herufi kubwa haya maneno. And my life has changed. Tangia hapo maisha yangu yamebadilika. Ametumia gharama kiasi gani kumkiri Yesu? Ametumia gharama kiasi gani kuokoka? Alikuwa tayari kifungoni, mwenyewe anakiri maisha yamebadilika. Kuna vitu huwezi kuviona mpaka ukishaamua kumkiri Yesu, and you are blinded. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba ametanguliza kufundisha somo la ufahamu, ili ujue kuna mambo mengine umefungwa ufahamu, akili yako imekamatwa, ni kipofu. Yakifunguka utasema what was I thinking? Anasema I was born again and my life has changed. Anaendelea. Kwanza period ilikuwa haijatoka miezi 4 ikarudi. Kuna mtu ananielewa? Dakole, nilikuwa nashinda Instagram. Jamani, umbea wote ninaujua. Najua watoto wa mastaa karibia wote. Lakini sasa hivi I have unfollowed them all.
Nafuatilia peji za Yesu na hata kuingia mtandaoni nimepunguza kabisa. Nimefuta nyimbo zote za kidunia. Alafu inakujaga automatically. Kisha ukoko ndo unajua, mimi huku nafanya nini? Mbona sifiti huku? Kwenye hii page ya umbea ya udaku ninafanya nini? Kwenye hii group ya WhatsApp imeandikwa malimbwata. Kuna watu mko kwenye group kama hizo. Ninafanya nini huku kwenye malimbwata mimi? Akili yako inaanza kufunguka. Ndo unaona sasa. Kwa nini umetoka kwenye kifungo? You are blinded, you are in the cage, you are in the prison. Kuna vitu huoni. Ukiwa ndani ya gereza ukuta mtupu. Kuna vitu huoni mpaka utoke nje ya gereza. Ndio maana anataka kukukomboa ili utoke kwenye hizo group. Automatically utajiona I don't fit. Kwenye hii group ya malimbwata, una tena una live bila hata kuwaza watu watanionaje, wataniulizaje. Mwenyewe tu ndani yako unasikia. Huyu anasema nimeunfollow zile page zote za umbea. Za kazi gani? You are blinded saizi bado una follow hizo page za udaku. Za nini? Huo muda ambao unatumia masaa mawili matatu huko Instagram, ungekuwa umeshamaliza kusoma kitabu hata cha Ayubu chote umemaliza. But you are busy, unahama, una hoop, unaruka hapa, unatoka hapa, huku unaenda huku. Huyu unafuatilia maisha ya wenzako. Wewe ya kwako huku, uko kwenye kifungo. Uko ndani ya gereza unafuatilia maisha ya wenzako ambayo hayana maana. Anasema nimeanza, okay, nimefuta nyimbo zote za kidunia, sasa hivi na gospel tu na wala sina hamu ya kuzisikiliza. Nimejikuta napenda kuworship and being in his presence. Acha niwaambie, being in his presence. Inawezekana kuna mtu hajawahi kufika huko. Ninawaambia kuna raha. Kuwa uweponi mwa Mungu, ukiingia huko hutatamani kutoka. Utatamani kila saa muda uende ukaingie kwenye presence. Hajamaliza. Anasema nimeanza kusoma Biblia. I made a vow to God, lazima nimalize and I am determined. Sasa hivi nimefika Kumbukumbu la Torati. Amen. Sasa siku hizi natoa sadaka dakole, sio kama zamani. Namtolea Mungu kilichonizidi. Nimeimprove kwa kweli mpaka najishangaa. Nimeachana na toxic relationships zote. Yaani najisikia mwepesi na uongo nimepunguza. Sasa huyu anatakiwa aache kabisa. It's a process, ataacha. Uongo nimepunguza jamani. Nilikuwa muongo mno. Mungu ni mwema, nitaacha kabisa. Kajijibu. Na mengine mengi dakole Mungu ametutendea familia yetu. Zamani nilikuwa kulalamika tu mpaka nakuwa blinded kuona vitu vingine ambavyo Mungu anafanya. Namshukuru Mungu sana. Amen. Muona raha ya kuwa na wokovu. Kuna wengine hujui hata Biblia. Kwanza huna Biblia. Kuna watu hawana Biblia huko na mnajiita Wakristo. Followers of Jesus Christ, and you don't have a Bible at that age. Tukipiga mahesabu matumizi yako yote kuanzia siku umezaliwa mpaka leo, how much millions of money, and hauna Biblia. Una vitu vingine vyote mwenyewe unavyoona ni vya muhimu, lakini Biblia hauna. Wengine walipewa zawadi kwenye send off na harusi, ziko bado kwenye zile gift paper mpya vile vile. Mwingine anaweka Biblia iko chini ya mtu mpya vile vile, hajawahi kuifungua. Umefungwa, you are blinded. Uko kwenye kifungo, unaona sawa tu. Yesu ndiye njia. Ukitaka mahusiano mazuri na Mungu, anza na Yesu. Yeye ndiye njia. Hakuna anayeweza kwenda kwa Baba bila kupita kwake. Yeye ndiye aliyekuja kukutoa kwenye hiyo cage, kukutoa kwenye hicho kifungo, kutengeneza njia ya kila mmoja ili afike kwa Baba. Mungu anatamani kila mmoja afike kwake. Anafikaje? Kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Rejea kwenye Warumi 3:23, tumesema wote tumetenda dhambi. Hakuna exception. Kutoka hapo, kama tumetenda dhambi na maisha tuko kwenye kifungo. Kutoka hapo unahitaji ukombozi, unahitaji kukombolewa.
Unapomkubali Yesu, yeye ndiye anayekuonyesha njia. Hauwezi kwenda kwa akili zako bila Yesu. Yeye ndiye anayekuonyesha njia ya kufikia uzima wa milele. Hauwezi kufika kwa akili yako wewe mwenyewe. Wale mnaoandika andika kichwa cha habari, sababu za kuokoka. Kwa nini unaokoka? Namba 1, kuwa na amani ya Kristo. Anasema hii ni amani kubwa ipitayo akili zote. Kuna watu bado hamja experience amani ya Kristo. Hutataka utoke hapo. Amani ya Kristo ni amani inayopita akili zote, fahamu zote, inayopita amani zote za ulimwengu. Unapookoka unaikaribisha hii amani. Ukiwa na hii amani unakuwa mtoshelevu. Kwa hiyo kila mtu atambue thamani ya wokovu ili ajue amani anayoizungumzia Mungu, jinsi ilivyo muhimu katika maisha yetu ya umilele. Kila mmoja anahitaji hiyo amani, amani ambayo itamfanya aseme yuko Mungu hata kama yuko kwenye tanuru ya moto. Amani ambayo itampa utulivu ndani ya moyo wake hata kama analala na njaa, hata kama ana mtoto miaka 7. Amani ambayo itampa utulivu hata kama hana kazi huu mwaka wa 4, hata kama ni mgonjwa yuko ICU. Ile amani, hiyo ndiyo amani ambayo Mungu anataka uwe nayo. Unaipata pale unapomkiri Yesu, pale unapookoka. Amani ni kuwa huru ndani ya nafsi. Amani ni freedom of soul. Nafsi yako inakuwa huru. Unaipataje hii amani? Kwa kumkiri Yesu peke yake. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiokoka ya kale yanapita, yanaingia mapya. Kwa maana gani? Kwamba usianze kuwaza dhambi ulizotenda kule siku za nyuma, umetenda dhambi kiasi gani? Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Namba 2, kwa nini unahitaji wokovu? Wokovu kwa sababu ya kurithi uzima wa milele. Tumetangulia kusoma, hakuna anayefika kwa Baba bila kupita kwa Mwana. Bila wokovu wa kweli kutoka kwa Kristo, hakuna anayeweza kwenda mbinguni. Hakuna anayeweza kuurithi uzima wa milele. Utaishi hapa duniani, utaishia hapa hapa kwa kukosa wokovu. Yule anayeokoka basi ni kwa sababu ya kuurithi uzima wa milele. Hiyo ni sababu ya pili. Amen. Anasema wasisitize juu ya kumrudia Yesu ili aweze kuwakomboa. Na wasitizame maisha ya duniani bali watizame uzima wa milele. Watu mko busy na maisha ya duniani, utakula nini, utavaa nini, mbona mimi sina kazi, sina, unaangalia savings za miaka ijayo, mbona sina hela kwenye akaunti yangu. Uko busy na mambo ya duniani, alafu kule mbinguni umekuandaa. Umejiandaje na maisha yako baada ya duniani? Nimesema kuna wengine malango yanafungwa masaa 2 kutoka sasa hivi. Sijui kama una uhakika sio wewe. Na umetengenezaje na Mungu? Lango likifungwa halifunguliwi. Tumesoma hilo lango likifungwa halifunguliwi. Namba 3, ili kumjua Yesu zaidi. Unaokoka ili umjue Yesu zaidi na kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Tumesema yeye ndiye njia, yeye ndiye anayekuongoza njia ya kupita. Yeye unapomkaribisha ni kama dereva, wewe hujui unakoenda. Unajua yuko Yesu, lakini bado hujamkaribisha. Kumjua zaidi ni kumruhusu aingie ndani ya maisha yako. Hapo ndipo utakapomuona atawale maisha yako. Hapo ndipo utakapomuona ni kumruhusu yeye awe dereva na kiongozi wa maisha yako. Hapo ndipo utakapomuona akiongoza maisha yako. Yeye ndiye unakuwa kama umempa usukani, ile steering, na wewe uko pembeni. Yeye ndiye anayejua unakoenda ni wapi. Yeye ndiye njia na uzima. Amen. Wewe utakaa passenger seat, yeye anakaa kwenye nafasi ya dereva. Anajua kule anakoenda. Wewe macho yako yameishia kwenye ule ukuta. Macho yako yana limit. Yeye ndiye anayekuongoza upite kwenye njia ikupasayo. Mkaribishe Yesu ndani yako na mruhusu atawale maisha yako. Namba 4, wokovu wa kweli unakupa uhusiano mzuri na Mungu Baba kupitia mwanae Yesu Kristo.
Sasa kupitia Yesu unapata kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Tumesoma kule nyuma, ili ufike kwake lazima upite kwa Yesu. Sasa unapokuwa na mahusiano na mazuri na Yesu, automatically una mahusiano mazuri na Baba. Na yeye ndiye creator wa kila kitu. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Unapata kujua nguvu na uwezo wa Mungu kupitia matendo anayoyatenda, kupitia mwanaye Yesu Kristo. Unaweza kuona uwezo wa Mungu kwenye maisha yako kupitia Yesu Kristo. Yohana 14:6 mpaka 11 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Hii miujiza yote mnayoiona hapa, bila Yesu, bila Yesu. Yesu yuko na Mungu yuko. Unamkaribisha Yesu, unaokoka ili uweze kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Namba 5, wokovu unatusaidia kuimarika na kukua kiimani. Usiwe Mkristo yule yule tangia tumekujua, tangia umeanza kuwa na akili, you are the same Christian. Unaenda kanisani Jumapili, unarudi, amen amen. Wewe ni yule yule. Hata ukijaribiwa kidogo tayari imani yako imeshatetereka, umeshamwacha Yesu. Wokovu unatusaidia kuimarika na kukua kiimani, kwa sababu tunalo tumaini. Ukiwa na wokovu, nimetangulia kusema maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa kusitasita moyo wangu hauna furaha naye. Mwenye haki yake ni yule aliyeokoka, anajua kwamba hata kama anapitia hii hali fulani, lakini yuko Mungu, yuko Mungu ambaye yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo wokovu unatusaidia kuimarika na kukua kiimani, kwa sababu tunakuwa na tumaini ambalo ni Yesu Kristo, ambaye ndani yake tunaishi na kuwa na uzima wa milele. Amen. Vikwazo, wale mnaoandika, andika hichi kichwa cha habari, vikwazo vinavyopelekea kukosa wokovu au kutokuokoka. Namba 1, dhambi. Dhambi. Watu wengi sana wanaendekeza dhambi kwa sababu ya tamaa za kidunia. Dhambi zote, karibia zote, chanzo chake ni tamaa. Unaiba kwa sababu ya tamaa. Unatembea na mume wa mtu kwa sababu ya tamaa. Unafanya uzinzi kwa sababu ya tamaa. Unasema uongo kwa sababu ya tamaa. Dhambi karibia zote chanzo chake ni tamaa. Tamaa. Sasa anasema wengi wanaendekeza dhambi ni kwa sababu ya kuwa na tamaa na kuenenda katika maisha ya dunia. Wanawaza zaidi au wanaangalia macho yao yako kwenye maisha ya duniani zaidi ya maisha ya umilele. Matokeo yake wanajikuta muda wote wao wako kwenye mambo ya dunia dunia. Na wengine wanaona wako sawa tu wanavyoishi. Wanaona sawa tu kuishi na yule mwanaume kama mjafunga ndoa. Come we stay. Wala sipaki rangi maneno yangu. Wewe unayeishi na yule mume au mke na hamjafunga ndoa, mnamtenda Mungu dhambi. Usiseme mnaishi sasa mwaka wa 11, mnamtenda Mungu dhambi. Huwa nawaambia ukiwauliza hao watu wanakuambia mume kasema saizi hana hela. Hela ya kazi gani? Hela ya nini? Nenda kwa mchungaji wako, kwa padri wako, kwa nani, mwambie nataka kufunga ndoa. Sio lazima utuite kwenye ukumbi tuje tule tunywe, tusherekee na mapambo. Unataka na kuna mtu alisema Mchumba wake kwao ni Singida. Anaanza kuwaza sasa siku ya harusi yangu kule ma makeup artist Singida kweli? Singida. Anawaza Singida sasa inakuwaje? Na yeye ndio binti wa mjini. Akamwacha huyo kwa sababu akamwacha huyo, sijui kama aliomba. Nilikuwa tu nataka nikusikilizishe kwamba kuna watu wengine mawazo yao yako kidunia dunia. Unawaza makeup artist Singida. Huyo mume sijui kama uliomba ukajua ni wa kwake au la. Kinachokusumbua ni makeup artist. Makeup artist ndio hujui kwamba uko kidunia. Nendeni mkafunge ndoa hata kama mko wawili. Wanawaambia tena mfunge ndoa, mrudi pikeni kilo moja ya mchele, ubwabwa, hata kama na choroko na maharage na nini, kuleni wawili. Mmalize. Mnataka kwenda ukumbini kwa kazi gani? Kwa kazi gani? Hela za nini? Ukifa, nimewambia kuna wengine malango yenu wanafungwa kesho tu. Wewe uko unasubiri hela. Lango likifungwa kesho, uko unasubiri hela. Kwa hiyo unakosa mbingu kwa kusubiri hela. Umekaa unamtenda dhambi miaka 11, miaka 10, miezi 5. Usiseme nifanyeje. Kweli, Biblia inasema utaijua kweli nayo itakuweka huru. Amua. Aidha mfunge ndoa au acha kuishi kwenye uzinzi. Unaachaje kuishi kwenye uzinzi? Unalo jibu tayari. Amen. Kwa unaona sawa tu. Maisha yanaenda, unaamka asubuhi, unaenda kazini, unarudi, unaona sawa tu. Unazini na una watoto tayari. Wengine karibia wanaolewa, wengine karibia wanaoa. Unaona ni maisha ya kawaida tu. Hakikusumbui. Sasa anasema hawa watu wa hivi wanafurahi sio ya kweli. Wana amani sio ya Kristo. Sio ile amani ambayo nimezungumzia mwanzo. Hawa wana amani sio ya kweli kwa sababu hawatembei kwenye mapenzi ya Mungu. Bado hawaja experience amani ya Kristo. Kama ana furaha basi ana furaha isiyo ya kweli. Ni ya muda mchache sana. Hayawafaidii kitu chochote, maisha ya anasa ambayo hayawafaidii chochote wala hayana thamani mbele za Mungu, ambayo anawapelekea kukosa wokovu kwa sababu tu ya anasa na tamaa za kidunia dunia. Mwisho wanaishia kufanya mambo ambayo hayastahili. Namba 2, vikwazo. Niko kwenye vikwazo. Kufungwa akili na ufahamu juu ya wokovu. Na wengi sana wako hapa. Hapa anasema shetani amefunga watu wengi sana akili zao na fahamu zao juu ya wokovu. Ndio wale wanaokaa wanaanza kusema sema kuokoka, kuokoka ni nini? Kuokoka ushamba. Laiti ungelijua. Laiti ungelijua. Utakuja kujua wakati iko too late. Too late. Labda lango litakuwa limeshafungwa. Wengi wamefungwa fahamu zao juu ya Kristo. Na wanaona wako sawa tu kuishi maisha yao bila kuwa na Yesu. Hauko salama hata kidogo. Kiasi kwamba wanashindwa kufahamu thamani ya Kristo ndani yao. Laiti ungelijua. Namba 3, udini. Udini. Hapa sasa, hapa. Hapa kwenye udini hapa. Hili ni tatizo. Hapa kuna shida. Udini. Udini. Christianity is a relationship. Ukristo ni mahusiano yako na Mungu, sio dini. Sio dini. Wengi sana wamefungwa hapa. Wanashindwa kuliishi neno, maana hata kusoma neno hawasomi, hawalijui hata neno, wameishia tu kwenda na mapokeo ya dini. Mwisho utaikosa mbingu au unaikosa mbingu kwa sababu ya udini uliokuwa nao.
Neno usomi wala ulijui, unafuata misingi ya dini wala mafundisho. Kuna dini zingine wala upati mafundisho juu ya wokovu. Tena dini zingine mnafundishwa kabisa wokovu, si wokovu imewekewa picha kwamba ukiokoka wewe ni mtu wa aina fulani, yamkini labda umeasi hiyo dini yako, huo unaitwa udini. Huo Ukristo ni mahusiano kati yako na Mungu, is a relationship, sio udini. Kuna watu mtakosa mbingu kwa sababu ya udini. Mtakosa mbingu kwa sababu ya udini. Kwa sababu mnashindwa kutambua maana ya wokovu. Biblia hamsomi, hamlijui neno. Ukilijua neno wewe utatoka hapa kwenye wokovu, wala utafuata mafundisho yanayokushikilia. Mnapaswa kufahamu umuhimu wa kuokoka personally. Na hii ni kwa sababu ya maisha yako ya milele. Huyu anasema mimi ni, ametaja dhehebu lake, naamini na kukiri ndani yangu na maisha yangu kuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini sijisikii ama sipati msukumo wa kuokoka au kufanya sala ya toba, na sipendi kusema wala kuitwa nimeokoka. Nataka sana kuishi maisha ya utakatifu na naomba Mungu anisaidie kufika huko, lakini sitaki kusema nimeokoka. Mungu anamwangalia mtu huyu kwa huzuni sana. Yaani yuko ndani ya gereza, kafungwa, tena wengine ni makufuli karibia matano yamejipanga kwamba usitoke. Yuko kwenye cage. Yesu yuko hapo ameshika funguo zote za hayo makufuli. Anamwambia nataka nikutoe. Yule mtu anasema sitaki, usinitoe, na wala sitaki kuitwa nimeokoka. Hapa ni ufahamu. Huu ni ufahamu umekamatwa na udini uko hapa. Hataki kuitwa ameokoka kwa sababu yamkini kule kwenye dini yake watu waliookoka wanachukuliwa kinamna fulani, alafu na yeye Biblia haijui. Hapa ni kwamba neno hulijui. Huwezi kusema sitaki kuitwa nimeokoka. Badala ya kujivunia kwamba nimeokoka, unasema sitaki kuitwa nimeokoka. Yaani ukishaokoka utakuja useme Mungu, ninaomba kufuta hii statement. Wewe mwenyewe ndani yako utasikia tu. Huu ni udini na kukosa ufahamu, kwa sababu unatakiwa kuwa proud kwamba nimeokoka. Sasa hutaki kuitwa umeokoka, hutaki kuitwa kama umewekwa huru, hutaki kuitwa kama umekombolewa. Kwa hiyo tukuitwa wewe ni mfungwa. Wewe unasema hutaki kuitwa umeokoka, wewe ni mfungwa. Kwa hiyo tukuitwa wewe ni mfungwa, hujaokoka. Namba 4, vikwazo. Tuko kwenye vikwazo. Wanaabudu miungu. Wengi sana wanaamini kwenye miungu mingine, wanaamini katika miungu, wanashindwa kumwamini Yesu. Bado kuna watu ambao kila Disemba wanaenda kuchinja ng'ombe na kuiongelesha miungu yao. Namba 5, vikwazo. Tuko kwenye vikwazo. Namba 5, kuyaishi mapenzi ya Mungu, kutembea katika kusudi la Mungu. Yuko binti mmoja kule Dodoma, alikuja kwenye gathering kama hii. Wakati wa maombi anasikia, ndo anaanza kusikia sauti. Anaanza kusikia sauti, wewe nataka unitumikie. Alivyonifuata kuuliza, nikamwambia mwambie niko tayari baba, niko tayari. Alivyorudi baba akamwambia nataka uokoke kwanza. Ina maisha bado uko kwenye kifungo. Toka kwanza, uko kifungoni, yamkini umefungwa mikono na miguu. Utawafikiaje wale watu kule? Okoka kwanza uwekwe huru. Akamwambia okoka kwanza. Akakuokoka.
Kitu kimebadilika. Sasa ni kiumbe kipya, mtoto wa Mungu ambaye Mungu akiangalia anasema anafurahisha naye. Amen. Sasa kuyaishi mapenzi yake Mungu, kutembea kwenye kusudi. Wengi wanatembea, wanaishi kwa kufuata mapenzi yao, sio mapenzi ya Mungu. Kila siku hii point lazima niongelee, inagusa kila sehemu. Unafanya mapenzi yako na si mapenzi ya Mungu. Sasa yeyote aliye na utayari wa kuishi mapenzi ya Mungu anajua umuhimu wa wokovu na thamani ya wokovu. Yeyote anayetembea kwenye mapenzi ya Mungu anajua thamani ya wokovu. Kwanza ameshamtest Mungu na amemuona. Na amemuona. Yeyote anayetembea kwenye mapenzi ya Mungu anajua thamani ya wokovu. Hakuna anayetembea kwenye mapenzi ya Mungu na hajui thamani ya wokovu. Yaani wewe ukiwa unatembea kwenye mapenzi ya Mungu automatically unajua thamani ya wokovu. Usitumike ukiwa ndani ya kifungo. Usitumike ukiwa kifungoni bado. Hauwezi kuwafikia wale Mungu anaotaka uwafikie. Hauwezi kutembea kwenye njia ambayo unataka utembee kwa sababu uko kifungoni. Unapataje wokovu? Kichwa cha habari. Huu wokovu tunaozungumzia unaupataje? Unatakiwa kuongozwa sala ya toba. Na ukisha sali sala ya toba kutoka kwenye moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, wokovu unaanza kukusafisha na kukuweka huru. Taa inaanza kuwaka ndani yako. Utaanza kuangalia sasa, hivyo mimi nilikuwa nimekaa hii sehemu chafu, pale pachafu nahitaji kusafisha, pale pachafu nahitaji kusafisha, huu ni uchafu nahitaji kusafisha, pale nahitaji kusafisha. Mwisho utajikuta umeshasafisha chumba kizima, uko sehemu safi, kwa sababu nuru imeingia ndani yako. Ndipo hapo nuru ikiingia ndani naanza, mimi nasema uongo, mimi nafanya uzinzi, mimi natembea na mume wa mtu, kweli ni akili yangu. Ni taa umeshaiwasha kule ndani, inakufanya uone uchafu wote uliokuwepo ndani yako. Ndipo unaanza kusafisha, namuacha huyu mwanaume wa mtu, ninaacha kusema uongo, ninaacha uzinzi, ninaacha kuiba. Tayari umeikaribisha nuru ndani yako. Amen. Sasa unapookoka, wokovu unaanza kukusafisha na kukuweka huru kutoka kwenye vifungo. Unatoka kwenye kile kifungo ulichofungwa. Ni kama umewalika nuru ndani yako, umewasha taa ndani yako. Nini kifanyike baada ya kupata wokovu? Kichwa cha habari kingine. Nini kifanyike baada ya kupata wokovu? Kwanza, kupata wokovu ni muhimu sana na ni lazima, sio choice. Kama unataka kuwa mtoto wa Mungu, kama unataka kurithi uzima wa milele, wokovu ni lazima. Usifuate maneno ya watu wanaosema sema huko, wanaoongea ongea wokovu. Kione wokovu kama kitu cha thamani. Mungu anashangaa, hao ni wafanyaje hao watu? Unataka kupotea kama wale watu waliokuwa enzi za Nuhu. Lango lao limefungwa, ili lango likifungwa halifunguliwi. Kutengeneza, usifikiri tunavyo in peace. Kama ulikuwa kwenye dhambi basi uta rest in peace. Hautengenezi wakati umeshakufa. Ni sasa hivi, tena wala sio kesho. Ni sasa hivi. Nimesema wengine malango yenu yanafungwa in 2 hours, wengine in 5 hours, wengine kesho, kesho kutwa. Hilo lango likifungwa halifunguliwi tena. Kwa hiyo wokovu ni lazima kwa kila mtu, wala sio choice. Muombe Mungu kama bado una conflicting ideas ndani yako, mwambie Mungu, fungua ufahamu wangu nikuelewe vizuri kabisa, kwa sababu wokovu ndio kitu unachohitaji kwenye maisha yako. Sasa nini kifanyike baada ya kuokoka? Unatakiwa kuishi maisha ya wokovu. Usimwaibishe Yesu wako. Kule ofisini wakikuangalia wakasema huyu kweli anamwakilisha Yesu. Sio umejaa matusi, kinywa chako ni kichafu, jinsi ulivyo mtu akikuangalia tu anasema huyu sio wa Yesu. Sasa ishi maisha ya wokovu.
Namba moja, kuwa na kiu au kuwa na haja ya kumjua Yesu zaidi. Ukisema umeokoka usiishie hapo. Unatakiwa ndani yako uwe na kiu ya kumjua zaidi. Taka kumjua Yesu. Haitoshi kumkiri tu. Haitoshi kumkiri tu na kuwa naye, ila unatakiwa umjue zaidi ili akupe mafundisho na kupeleka katika njia inayostahili. One more step. Mwaka jana theme yetu ilikuwa one more step. Hiyo one more step hata mwaka huu ipo. Taka hatua moja zaidi kila sehemu. Kila sehemu taka hatua moja zaidi. Mtake Yesu, utaka kumjua zaidi na zaidi na zaidi. Usiridhike kwamba umeokoka inatosha. Kama ni Biblia, ongeza kusoma Biblia. Kama ni kuomba, ongeza kuomba. Kama ni kumzalia Mungu matunda, ongeza kumzalia Mungu matunda. Namba mbili, ukishaokoka nini kifuate? Namba mbili, tengeneza ushirika mzuri na Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kutambua yaliyo mema na kukuongoza vyema katika kuyatenda na kuenenda vyema kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Baba alisema kila mmoja na Roho Mtakatifu. Shida tu huwaga tumsikii kwa sababu ya kelele tulizonazo. Ndani yetu tunawaza tu mume, ndani yetu tunawaza tu kuvaa, ndani yetu tunawaza tu hela, tunawaza tu. Hayo ndio mawazo. Ukilala unawaza na kusumbua. Ukiokoka uambie uhame hapo unaposali. Christianity is a relationship, narudia, between you and God, between you and Jesus Christ. Kati yako na Yesu ni mahusiano. Huo ndio Ukristo, ni mahusiano, sio udini. Personal relationship, tena mahusiano binafsi. Hawasemi kule mbinguni parapanda ikilia, hasemi jamani dini fulani waje, jamani dhehebu fulani waje. It's personal relationship. Hata kama uko kwenye ile dini au dhehebu ambalo labda watu wanafikiria ndo linaenda mbinguni, sio wote wataenda. It's a personal relationship, ni mahusiano binafsi na kila mtu anaenda kwa namna yake. Biblia inasema mume na mke watakuwa wamelala kitanda kimoja, au watu wawili watakuwa wako sehemu moja, mmoja ananyakuliwa, mmoja anabaki. Pamoja na kwamba wako kitanda kimoja, pamoja na kwamba mko dhehebu moja, lakini kuna watakaovuka. Kwa nini? Walisikia mafundisho, walisoma Biblia, wakatengeneza mahusiano yao binafsi na Mungu, wakaokolewa, wakakombolewa. Mmoja anavuka, mwingine anabaki, lakini wako dini moja. Kuokoka sio dini mpya. Ukiokoka sio unaambiwa uhame kule unakosali. Wokovu ni mahusiano binafsi kati yako na Yesu, wala sio dini. Na mbinguni hawakuulizi wewe ni wa dini gani ndio uweze kwenda. Mahusiano yako na Mungu yalikuwaje? Mahusiano yako na Yesu yalikuwaje? In a personal level. Na ndio maana kama kufa, kila mtu anakufa kivyake. Amen. Acha hizo dhana zinazokufunga. Acha hizo dhana za udini zinazokufunga. Ufahamu uliokamatwa, ni nini kinakuzuia usiokoke? Mwisho anamalizia, wasisitize juu ya wokovu, wamrudie Yesu. Wasisitize juu ya wokovu, wamrudie Yesu. Wengine malango yenu yanafungwa ndani ya masaa mawili na bado uko kwenye kifungo. Wewe bado sio mwenye haki, haujakombolewa, haujamkiri Yesu, unaikosa mbingu kwa kitu kidogo tu, kumkiri Yesu na kuamini ndani ya moyo wako kwamba anaweza. Basi, amen. Hili ni neno la uzima. Amen.
Usiyeshinda.